15 mstari wa 13
Tasoma Mathayo 15:13 imeandikwa.
imeandikwa, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni lazima ling'olewe.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Watu wanaweza kukupandia roho ya wasiwasi, hilo nalo ni pando kwenye maisha. Hata kama ni biashara, wapo watu wanakukatisha tamaa, wapo watu hawataki uende.
Ndio.
Yaani unaweza ukafungua duka lako vitu vikawa vichache, yaani unaweza ukafunga kama una moyo. Hey, hapa unauza mifuko tu, sioni kama kuna duka hapa, naona Maliboro tu, unauza mifuko tu, na wewe unaanza kutetemeka. Ye Mungu wangu, mwambie ni kweli, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Amina.
Usipate shida, nipe muda, muda utaongea rafiki.
Amina.
Iko siku utakuta limejaa tena, mtafungua duka la jumla.
Amina. Ndio.
Kila biashara unataka kuianzisha unaogopa ogopa, unashindwa shindwa. Kila unataka kuanzisha biashara unashindwa. Mtaji unao, sasa nikifilisika, nataka kufungua genge hapa mtaani, itakuwaje nikifilisika? Nataka kuuza nyanya sasa. Yaani wewe unawaza tu hofu ya kufilisika. Hela unayo mkononi, lakini unatetemeka. Wewe uko ndani ya maji. Mungu amekupa neema ya kamti, ukashike usielewe. Shika kwako. Kale kamtaji, anza nako.
Ndio.
Unaogopa kufilisika. Sokoni mbona hawafilisiki?
Hapo sasa.
Kapambane. Watu wanaweza kukupandia roho ya hofu, ukaogopa kila kitu. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Hujawahi kuona watu, mtu anakuambia bwana nataka kuoa, alafu nasikia watu wanamwambia mama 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 mama. Chezea ndoa wewe. Mama mama mama. Umeisha, ingia uone.
Wapo baba.
Mtoto wa watu mpaka anaanza kuahirisha. Mimi nafikiri ni wewe mwezi wa 8. Kapigwa mkwara hapo. Kapandiwa mbegu ya uoga.
Ndio.
Leo tuna wachumba wako miaka 5, miaka 4 utafikia unasoma chuo kikuu. Eti unachunguzana. Unachunguza nini?
Hapo sasa.
Yaani unachunguza maini, unachunguza mapafu yake. Hilo nayo ni pando.
Ndio.
Kufanana na wewe hakuna, wa kufanana na wewe hakuna, wa kufanana na wewe, wa kufanana na wewe. Wewe unatisha kama nini, wa kufanana na wewe hakuna. Wewe ni Mungu wa kuogofya, wa kufanana nawe hakuna. Nasikia sauti, malaika wanaimba, wa kufanana na wewe hakuna. Makerubi wanaimba, maserafi.
Nimekuwa nikisumbuliwa na tumbo, kichwa pamoja na kikohozi toka mwezi wa 9 mwaka jana,
Mwaka mzima.
karibia mwaka mzima.
Sawa.
Nimeenda hospitali nimetibiwa, lakini tatizo halikuondoka.
Sawa.
Nikawa nimekuja mahali hapa Jumapili moja, mjumbe wa nabii akaniombea.
Sawa.
Ilifika wakati hata sauti ikawa imefunga kabisa kuongea.
Eh.
Mjumbe alivyoniombea, hiyo hali ikawa imefunguka, nikaanza kuongea.
Mm.
Nikaendelea kusumbuliwa na tumbo, nikawa nimeenda hospitali.
Eh.
Nikapimwa, nikaambiwa nina amiba na typhoid.
Eh.
Nikawa nimenunua dawa nikameza, lakini ile hali haikuondoka.
Mm. Eh.
Ndio jana Jumamosi nikawa nimekuja mahali hapa, baba akawa ametuombea.
Eh. Eh.
Yaani bwana anasumbuliwa na tumbo upande huu na kichwa pamoja na koo, lakini jana nilipoombewa nimefunguliwa mpaka sasa hivi mimi mzima.
Eh. Eh. Nani anayeponya?
Yesu.
Dada, unaitwa nani? Unatokea wapi? Yesu anafanya nini?
Kwa majina naitwa Mispina Manyama, nimetokea Majengo Mapya A.
Eh. Sawa.
Nimemaliza wiki 2.
Nasumbuliwa na kichomi mabegani, lakini jana nikamwona mtumishi wa Mungu akaniombea, nikatoka hapa nimepona.
Kwa hiyo uko sawa kabisa.